Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhu fala taku fi miryatin minhu innahu al-haqqu min rabbik walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Jana tulifika kwenye aya ya 15 na leo inshallah tutaondokea kwenye aya hiyo. Allah anasema man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, mtu yoyote yule ambaye kama hamu yake ni kutaka maisha mazuri ya duniani na anasa zake, akatumia nguvu zake na muda wake kutafuta dunia na anasa zake, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tutawalipa natija ya mihangaiko yao, matendo yao kwa maslahi ya hapo duniani, maana ndicho walichochagua. Wahum fiha la yubkhasun, na watu wa aina hii hapo duniani hawapunjwi, watalipwa kwa mujibu wa effort yao. Kadiri anavyojitahidi kuitafuta dunia, Allah atampa hiyo dunia kwa kiasi ya jitihada yake, hatompunja. Tulisoma hiyo jana. Ulaika, watu hao ambao juhudi yao yote wameimaliza kuwekeza kwenye maendeleo ya dunia tu. Ulaika, watu hawa, laisa lahum fil akhirati illa an-nar, wakishapata hicho walichokipata duniani, laisa lahum fil akhirati illa an-nar, akhira hawatapata chochote ila moto, kwa sababu hawakuitafuta akhira, hawakuyafanya yale ya kuwapa mafanikio ya akhira. Kwa hiyo kile walichokihangaikia Allah atawapa, iwe shamalizana, iwe basi. Laisa lahum fil akhirati illa an-nar, hawana chochote akhira watakachopata zaidi ya moto. Wa habita ma sanau fiha, na yale yaliyoonekana mazuri walioyafanya duniani Allah huyaondoshea malipo, hatowalipa. Kama vile anavyosema ulaika alladhina habitat a'maluhum, hawa ni watu ambao amali zao zilizoonekana njema kwa kukosa ile nia ya kutafuta akhera, Allah kaziondoshea malipo, zimeporomoka. Wa habita ma sanau fiha, yataondoshewa malipo yale walioyafanya hapo duniani, malipo ya akhera yatakuwa yamekosekana manake. Wa batilu ma kanu ya'malun, na kwa sababu yakaporomoshewa malipo, sababu ni kwamba walioyafanya yalikuwa ni batil. Kitu batil ni kinyume na haki, hawakufanya sawa sawa, hawakufata utaratibu, au wamefanya chini ya kiwango. Kwa hiyo kazi zao zinakuwa kwa vigezo vya akhera zimekosa vipimo, havikufikia hayakufikia kiwango. Afaman kana ala bayinatin min rabbi, hivi yule mtu ambaye anaongea kwa hoja kutoka kwa Mola wake, kasimama juu ya hoja za Mola wake, huyu anamaanishwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye kaja kuwalingania watu watoke kwenye viza waelekee kwenye nuru, na watu wamempinga.
Na waliompinga mtume wao ndo walikuwa wanajiona wako kwenye haki na yeye ndo wanamuhesabu kakosea, yuko kwenye batil. Sasa Allah anawataka walinganishe huyu na wao, wapi na wapi. Afaman kana ala bayyinati min rabbi, hivi yule ambaye yuko juu ya ubainifu, juu ya hoja, anaongea point, maelezo yanayotoka kwa Mola wake. Wayatluhu shahidun minhu, na hayo maneno anasomewa na shahidi kutoka kwa huyo Allah Mola wake. Wa min qablihi, na kabla ya hiyo bayina alionayo mtu huyu, kabla ya Qur'ani yake, kitabu Musa kilikuwepo, kitabu cha Musa, Taurati, inatoka kwa Mungu yule yule ambaye aliyemtuma Muhammad ndiye aliyemtuma Musa, aliyeleta Taurati ndiye aliyeleta Qur'ani. Sasa mtu anayeongea maneno kwa point kutoka kwa Mola aliyempa Musa kitabu, nyie mnamuhesabu vipi kwa yuko kwenye batil? Na kwa nini mumpinge? Imama wa rahma, kitabu alichopewa Musa cha Taurati kilikuwa ni kitabu kiongozi, imaman, kinawaongoza watu kwenye haki na mafanikio. Wa rahmatan, na kitabu alichopewa Musa kilikuwa ni rehema ya Mungu ya kuwatoa watu kubaya na kuwapeleka kwenye mafanikio. Ulaika yu'minuna bihi, hawa walioiamini Taurati na wakaifanyia kazi, wakaiamini na Qur'ani na wakaifanyia kazi, hawa ndio waumini wanahesabika wameiamini haki kutoka kwa Mola wao. Bayinati min rabbi, kama walivyoikubali Taurati na wakaifanyia kazi maagizo yake, wanapaswa waikubali na Qur'ani na wayafanyie kazi maagizo yake. Hao ndo watakaohesabika wameamini kitabu, wameamini mitume, wamemwamini Mola wao. Waman yakfur bihi, na anayekufuru maelezo ya kitabu kilichotoka kwa Mola wake, minal ahzabi, katika watu wa aina mbalimbali kwa mujibu wa kabila zao, fannaru mawaiduhu, yoyote atakayekataa mwongozo aliyokuja nao mtume, fannaru mawaiduhu, ahadi yake atakaporudi kwa Mola wake mafikio yake ni motoni. Fala taku fi miryatin minhu, kwa hivyo wewe, kama anaambiwa mtume, au fala taku fi miryatin minhu, unaambiwa wewe mu'min unayesoma maneno haya au ukayasikia maneno haya, hupaswi kuwa na shaka kutokana na maagizo haya ya Mola wako aliyoyaleta kwa mtume wake. Usiwe na shaka na maneno haya, chukulia ni kweli yaliongewa humu ni uhakika, na uwe serious katika kuyafanyia kazi. Innahu alhaqqu min rabbika, hakika haya ni haki kutoka kwa Mola wako. Walakina akthara nnasi la yu'minun, lakini watu wengi hawaamini. Maneno yanatoka kwa Mola mlezi, lakini watu wengi hawaamini. Naam. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Tunapoondokea leo tunaunganisha na ile aya ya jana inasema, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, mtu yeyote ambaye lengo lake kubwa, azma yake ni kupata maisha mazuri ya duniani na anasa, na juhudi yake katika maisha yake ya kila siku yenye saa 24 usiku na mchana, inaonekana anatafuta dunia yake tu, dunia ndo kipaumbele chake.
Sasa mtu kama huyu, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, si anahangaika kutafuta dunia yake. Allah anasema hamuendeshi patupu, atampa faida ya kuhangaika kwake, atampa hiyo dunia anayoitafuta, atampa dunia. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha, nitawalipa kwa ukamilifu matokeo ya kuhangaika kwao hapo duniani, kwenye dunia yao. Hicho wanachokitafuta watakipata. Wahum fiha, na watu kama hawa hapo duniani, la yubkhasun, hawatopunjwa. Allah anawalipa kwa ukamilifu juhudi zao za kutafuta wanachokitafuta, watakipata. Sasa tunapoondokea leo, Allah anasema akishakupa dunia, ulaika, watu kama hawa, alladhina, ni watu ambao laisa lahum fil akhirati illa an-nar, wakishapewa hicho walichokitafuta duniani pao, akhira hawana kitu. Laisa lahum fil akhirati illa an-nar, hawana chengine watakachokipata akhira ila watapata moto, kwa sababu wametumia muda wote kuwekeza kwenye dunia, na hiyo akhera hapa ndo inapotengenezwa. Yeye hakutumia muda huu kutengeneza akhera. Sasa anapokwenda yeye atakuwa ni mgeni tu, atafikia kwa nani? Kaandaa nini? Sasa hana atakachopata akhera isipokuwa moto, ndio aliyouandaa. Wahabita ma sanau fiha, na duniani walifanya mengi, wenyewe wakajiona wako sawa, lakini Allah akayaondoshea malipo ya akhera yale waliyoyafanya duniani, kwa sababu yalikuwa ni kwa lengo la dunia yao. Habita ma sanau fiha wa batilu ma kanu ya'malun, na yote walioyafanya yalikuwa batil kwa sababu hayakufata utaratibu. Kuna hadithi tunaisoma mara nyingi hapa. Mtume alipokwenda hijra Madina, aliwakusanya muhajirina wakiwemo na ansari, akawahutubia. Katika hutuba yake kukanukuliwa maneno ambayo Saidina Umar ndo aliyasimulia. Tunasema ni hadithi aliyoisimulia Saidina Umar ibn Khattabi. Amesema Saidina Umar, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyati, hakika ya amali zote watakazolipwa watu wa akhira zinazingatiwa kwa mujibu wa nia zao watendaji wa hizo amali. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu anapofanya jambo moyoni huwa nia anayo, nafanya hili kwa kutaka hichi, nafanya hili na kusudia hichi, kile ndo Allah anachokichukua. Sasa nyinyi wengi mmekuja hapa wahamiaji. Hijra ni agizo la Allah, kataka watu watoke kwenye miji ambayo wanakandamizwa, miji ambayo ni makafiri watawala wake, hawakupini uhuru wa kuabudu. Hameni, hamieni mahala ambapo mtakuwa mko huru kumwabudu Mola wenu. Sasa watu wametekeleza lile agizo, wakahama, wakahamia Madina. Lakini wahamiaji wale walikuja Madina wakiwa na nia tofauti. Ndio hiyo nia ambayo Mtume alikuwa anawaongelea. Wa innama likulli mri'in ma nawa, eleweni kila mtu anapofanya jambo, anapofanya maamuzi, huwa anayo nia huyu moyoni, kanuia kafanya hivi kwa kukusudia nini. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi kati yenu muhajirina, yule ambaye hijra yake kakusudia kutekeleza agizo la Allah na kumtii mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, Atatambulika hivyo mbele ya Allah kwamba hijra yake ni kwa kumkusudia Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, nyote ni muhajirina, lakini kati yenu yule ambaye hijra yake kakusudia dunia, yusibuha, dunia itamsibu, atapata dunia yake, maana ndiyo lengo lake. Kaona hii ni fursa nzuri, nikifika kule mimi nitafanya biashara, nitakuwa nani, nitanunua, nitajenga, nitafanya. Muda wote anautumia kuwekeza huko. Kwa hiyo yusibuha, dunia itamsibu, ataenda na kile ambacho mwenyewe ndio chaguo lake. Muda wote mpaka mauti yatamkuta, anashughulikia dunia. Au imraatin, au mwingine kahama kwa sababu ya kutafuta mwanamke, alimfuatilia huko alikokuweko, anamtaka, ikashindikana, mpaka kasikia yule mwanamke kahama bwana, kahamia sehemu fulani, akagharamika kumfata. Sasa lengo lake yeye ni kumfata mwanamke. Watu wanafata dini kutaka radhi ya Allah, yeye katumia gharama, kafanya safari kumfata yule mwanamke. Sasa kama ndo lengo lake, ndo nia yake, yankihuha, atamuoa huyo mwanamke. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijra ya mtu kati yenu itazingatiwa kwa lile ambalo moyoni ndilo alilolikusudia. Hasa na duniani kukicha, alfajiri ikifika, kila mtu anakurupuka yuko busy, lakini kila mwenye kuwa na busyness moyoni anakuwa na nia yake. Kwa hiyo hiyo nia hiyo ndo mahala ambapo Allah huwa anapaangalia. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, eleweni vile mkifanya amali zenu Allah huwa anazikagua, na mahala anapopatumia kwa ukaguzi, baina almar'i wa qalbihi, ni baina ya mtu mwenye kufanya mambo yake na moyo wake. Hapa panapita nini? Anazingatia nini? Kakusudia nini? Hicho ulichokusudia ndo Allah anachokisajili. Wa annahu ilaihi tuhsharun. Na eleweni, leo mpo duniani, lakini zingatieni kuna siku mtakusanywa mbele yake. Sasa hiyo siku ya kukusanywa mbele yake, kakupeni time ya kutosha ya kujiandaa na hiyo siku ya kukutana naye. Unaenda kukutana naye hukufanya chochote cha maana, kwa sababu uliyoyafanya hayakuwa na makusudio, hayakukusudiwa lile lengo la kuwekwa kwako hapa. Ukishughulika na dunia, dunia utaipata. Utapata majumba mazuri, magari, mashamba, miradi na nini, utakuwa mtu miongoni mwa watu. Lakini akhera, madam hujaishughulikia, huwezi kufaulu akhera. Na hiyo akhera mahala inapotafutwa ni hapa hapa kwenye dunia hii hii. Sasa hapa Allah anachozungumza kiko wazi, ni kama alivyosema katika Suratul Israi, Suratu Banu Israil, man kana yuridu al-ajilata, mtu yoyote anayetaka maisha ya mpito ya dunia, ajalna lahu fiha, tutampa hiyo dunia yake, ma nashau liman nuridu, tutampa dunia kile kiwango tutakachotaka sisi, hatumpi kama anavyotaka mwenyewe. Lakini pia liman nuridu, tunampa dunia yule tutakayetaka kumpa. Inawezekana mtu anaitaka hiyo dunia na akatumia juhudi kubwa kuitafuta, na Allah akasema huyu simpi hata hiyo dunia, nikimpa huyu itakuwa shida. Kwa hiyo unaweza kuhangaika sana kuitafuta dunia na Allah akakublock, akasema huyu hafai kupewa hata hiyo dunia. Kwa hiyo anatoa kwa kiasi anachotaka yeye na anampa anayemtaka yeye kumpa katika wanaoitaka dunia. Lakini madam alikuwa kawekeza kutaka dunia peke yake, thumma ja'alna lahu jahannama, hatimaye kama kapewa hiyo dunia au hakupewa hiyo dunia, akishaondoka duniani makazi yake yatakuwa ni moto wa jahannam. Yaslaha madhmuma madhura, ataingia motoni akiwa analaumiwa, na kafukuzika katika rehma za Allah na ridhaa ya wengine walio upande wa Allah. Waman kana yuridu al-akhirata, na yoyote anayeitaka akhira, wasaa laha sa'yaha. Hapa ndo panapo point. Anayeitaka akhira, kuna mambo ya kuitafutia hiyo akhira, ayafanye yale mambo ya kutafutia akhira, na hivyo akifanya, wa huwa mu'minun, afanye akiwa ni mu'min. Kafiri hufanya mambo ya watu wa peponi, lakini madamu imani kwa Mungu hana, yale mambo kwake yeye huwa hayaandikwi kuwa ni ibada na hatolipwa thawabu. Hata kama fanya kawapa watu mji mzima maji ya kunywa bure kwa pesa zake, kawasaidia mayatima kwa pesa zake, kafanya hivi mambo ambayo kitabuni yamezungumzwa, lakini kafiri hapati thawabu za kumnufaisha akhera kwa sababu kafiri hana imani kwa Mola wake. Kwa hiyo shoti ili yule anayefanya mambo ya akhera, wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'minun, kajitahidi kujituma kuyafanya yale yanayolipwa akhera akiwa ni mu'min, ana imani kamili. Waman kana yuridu al-akhirata wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika, hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa fadhila za malipo yao ya akhera. Hapa kazungumza kwa ufupi tu, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-naru, hawa waliojituma kutafuta dunia muda wao wote walioishi mpaka mauti yakawakuta, akhera hawana watakachopata zaidi ya moto, na kile alichokitafuta cha dunia chote kakiacha huku huku duniani. Alikokwenda hata hapo pakufikia hakupatayarisha, hana mahala pazuri pakufikia. Kwa hiyo hana chochote atakachopata ila moto. Wahabita ma sanau fiha, yale walioyafanya hapo duniani yameondoshewa malipo. Wa batilu ma kanu yaamalun, na walioyafanya yalikuwa ni batil kwa sababu hayakufata utaratibu. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-naru, ay haulai alladhina, hawa watu ambao hadafuhumu dunia, wanafanya amali nyingi lakini malengo yao ni kupata faida ya dunia tu peke yake. Laisa lahum fil akhirati illa naru jahannam, akhera wakishamalizana na dunia yao, akhera hawatopata chochote zaidi ya moto wa jahannam. Wa adhabaha, na adhabu yake, almukhallad, ambayo watadumu nayo milele. Wa habita ma sanau fiha, yani batala ma sanauhu, yale mazuri walioyafanya yote yatahesabiwa ni batil, hayafai. Min al-amali saliha, katika amali njema walizozifanya, katoa sadaka, kajengea watu masikini nyumba, alitoa misaada ya kibinadamu palipotokea maafa au majanga, ni mambo ya kheri, lakini madam kayafanya kwa lengo la dunia, kheri hizi kwake zinabatilika, zinakuwa batil, halipwi thawabu. Liannahum, kwa sababu watu hawa kad istawfu fi dunya jazaaha, Allah huwa keshamalizana nao kawalipa malipo ya hizo amali zao kwenye dunia. Pengine mtu alitaka aandikwe kwenye Guinness Book of World Records na ipo rekodi yake. Pengine mtu alikuwa anataka kitu fulani kutoka kwa watu, walimpa, kafanya hivi kwa sababu akifanya hivi atapata kiki sehemu fulani, kapata. Kwa hiyo Allah huwa anamlipa kwa malipo ambayo ya vile vitu ambavyo viko kwenye interest yake, vinavyonogesha dunia yake. Kwa hiyo Allah vitu hivi huwa anawalipa watu hapa duniani. Anatoka kimaisha, anakuwa yuko vizuri, anakuwa maarufu, anapata access ya kuongeza biashara zake, Kwa vile anavyovifanya, huvifanya kwa malengo ya kunogesha dunia yake. Kwa hiyo Allah kashawalipa malipo muwafaka, malipo ya uadilifu tangu duniani. Allah kashamalizana nao. Wahabita ma sanau fiha, batala ma sanauhu min al-a'mali saliha, yamebatilika yale waliyoyafanya katika amali njema. Liannahum qad istawfu fi dunya, hawa walishalipwa kwa ukamilifu, kwa uadilifu hapa duniani. Jazaaha, malipo ya dunia yao wameshalipwa. Wa batilu ma kanu yaamalun, na jengine ni kwamba hayo yaliyokuwa yanaonekana mazuri walioyafanya mbele ya Allah yanahesabika ni batil, hawakufanya kitu sahihi. Taakidu lima sabaka, huu ni kutilia mkazo kauli iliyotangulia. Wa habita ma sanau fiha wa batilun ma kanu ya'malun, yani batilun ma kanu ya'maluna fi dunya min alkhairati, yale mema waliokuwa wanayafanya duniani katika mambo ya kheri yamebatilika, hayafai kwa vigezo vya akhera kulipwa mafao yao. Allah akipenda huwalipa hapa hapa duniani kwenye mambo wanayoyapenda. Aya ifuatayo, afaman kana ala bayinati min rabbi, hivi yule ambaye yuko kwenye ubainifu kutoka kwa Mola wake, anaongea point, anaongea kitu sahihi kutoka kwa Mola wake. Yani maana yake, afaman kana ala nurin wadihin, hivi mtu ambaye yuko kwenye nuru ya wazi inayoonekana, wa burhanin sati'in, na anaongea kwa dalili na hoja zinazokinaisha akili, min Allahi ta'ala, dalili hizi na hoja na muongozo alionao vinatoka kwa Allah mtukufu. Wa huwa nabiyu sallallahu alayhi wasallam wal mu'minun, huyu anakuwa ni nabii mwenyewe na kila aliyemwamini nabii yuko kwenye haki, anaongea pointi, anajua kujenga hoja na ana dalili zinazokinaisha akili. Dini ya Allah sio dini ya kibubusa, ina hoja zinazokinaisha. Hasa mtu aliyeshikamana na haki, yuko right, anaongea vitu vya msingi na ana hoja navyo. Wajawabuhu mahdhufun, jawabu hiyo ya afaman kimaandiko haipo, haikuandikwa. Huyu ni mtu ambaye dunia na watu wake wanampinga, ilhali yeye ndo yuko kwenye haki. Wale wanaompinga huyu wao ndo wameshikilia batil kwenye dunia yao. Ni timu mbili tofauti hizi. Sasa Allah ndo anataka kutengeneza hiyo tofauti ya hizi timu mbili. Nyinyi mtajichukuliaje mko kwenye haki na mnapingana na mtu ambaye yeye ndo alionayo hiyo haki? Afaman kana ala bayinati min rabbih, afaman kana ala nurin wadihin wa burhanin sati'in min Allahi ta'ala, mtu aliyekuwa anaenda kwenye nuru, anaona na anaongea kwa hoja na dalili kutoka kwa Allah mtukufu. Wa huwa nabii wal mu'minun, huyu ni nabii na kila mu'min. Wajawabuhu mahdhufun, jawabu ya huyo anayezungumzwa haipo. Ai, maana yake inakadiriwa jawabu, kaman kana yuridu alhayati dunia, mtu anayeongea kwa hoja na anashikilia haki, anajua hivi vitu ni viwili na akavipa haki yake, anajua kuipa dunia haki yake na anajua kuipa akhera haki yake. Anatafuta dunia kadiri ya haja kwa sababu ndo yupo, na anajenga papo hapo anavyoitafuta dunia, anajenga akhera yake kwa sababu ndiko atakakokwenda. Huyo anajielewa, atakuwa sawasawa na mtu asiyejielewa akaboresha dunia peke yake ambayo kesho anaihama. Hawa watu sawasawa? Sio sawasawa, hawa watu tofauti. Huyo anajua hapa niko njiani, napita njia, ninakokwenda kunahitaji maandalizi, lazima nichukue zawadi, masurufu. Anachukua.
Atakuwa sawa sawa na mzembe ambaye anaona hapa njiani ndo keshafika, mambo yote yakamalizia hapa, akifika anakokwenda hana kitu, hawa ndo sawa? Yuridu, anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa hapa, huyu aliyeshikamana na haki hawezi kuwa sawa sawa na mtu ambaye haki haielewi, hajaikubali kuichukua. Huyu ambaye anatengeneza dunia yake peke yake, anakusudia Allah kutuambia makundi haya mawili. Yuridu, anakusudia Allah kutujulisha anna bainahuma, baina ya watu aina hizi mbili, anayejua kujenga dunia yake kiasi ya haja na ile njia anayojengea dunia anaitumia kuwa ni faida kwa akhera yake, anakuwa na dual purpose, anapata faida ya dunia na anapata msingi wa kuweka hakiba ya kesho anakokwenda. Mwingine huku kesho haoni kitu, haandai kitu, kaona dunia, mambo yake yote anamalizia dunia tu. Allah anakusudia, yuridu, anakusudia anna bainahuma, kwamba baina ya aina hizi mbili za watu tofautan kabira, kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu anayejua kujiandalia kwa ajili ya akhera yake na mtu anayeona duniani ndo kafika, hana haja ya akhera. Watabayunan baida, halafu hapa pana mpaka mpana, watu hawa ni tofauti mno, anayeshughulikia dunia peke yake na yule ambaye anajua kunahitajika maandalizi ya akhera, wana tofauti kubwa. Fala yastawi man arada Allah, hawawi sawasawa mtu anayemkusudia Allah, yani anakusudia kurudi salama kwa Allah, wa man arada dunya wa zinataha, hawi sawasawa mtu anayemtaka Allah na radhi yake, hawi sawa na mtu anayetaka dunia na anasa zake, hawafanani, ni watu wawili tofauti. Lakini huyu ambaye aliyesifiwa ala bayinati min rabbih, anaongea kwa hoja, dalili kutoka kwa Mola wake, wayatluhu shahidun minhu, anasoma taarifa za huyu mtu shahidi anayetoka kwa Allah. Hiyo minhu inatifia kwenye min rabbihi, min rabbihi. Wayatluhu shahidun minhu, yupo shahidi anayetoa ushahidi juu ya anayoyasoma mjumbe huyu, ambaye shahidi huyo anatoka kwa Allah pia. Yani wayattabi'uhu shahidun min Allahi yusaddiquhu, huyu anafuatwa na shahidi kutoka kwa Allah, ambaye shahidi huyu anamsadikisha kwamba huyu yuko sawa na anachokifanya ni sahihi. Musa alijiwa na Jibril na ndiye aliyemletea wahi, na huyu kajiwa na Jibril ndiye anayemletea wahi. Jibril ndo huyo huyo mmoja katumwa na bosi mmoja, Allahu subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas, anasema Abdullah ibn Abbas, huwa Jibril alayhi salam, anayesadikisha kwamba Muhammad anaongea kweli ni Jibril alayhi salam, na ndiye ambaye Jibril aliyempa taarifa ya yote yaliyokuja kabla yake Muhammad, akasoma taarifa za mitume wote na ujumbe waliofikisha kwa watu. Wa min qablihi, na kabla ya Muhammad na kitabu chake cha Qur'an, kitabu Musa kilikuwepo kwenye ardhi hii hii, kitabu cha Musa, wakakisoma watu waliokielewa, wakanufaika nacho, wakatengeneza akhira yao, kwa sababu kitabu alichopewa Musa Taurati, imaman wa rahma, ni kitabu kiongozi, kitabu cha kuongozea. Na Qur'ani ni imaman vile vile, ni kitabu cha kuwaongozea watu wanaotaka, lakini wengine hawaoni kuwa mna faida yoyote, wanakiachilia mbali, wanakipuuzilia mbali, wanasoma vingine ambavyo Vinanogesha dunia yao, hichi kwao hakina umuhimu. Kwa hiyo kabla ya Qur'ani aliyopewa Muhammad kulikuwa na Taurati, ni kitabu cha Musa alayhi salam, na kitabu cha Musa kilikuwa na sifa hizo hizo ambazo ziko kwenye Qur'ani, imaman wa rahma, ni kiongozi, hudan lilmuttaqin wa rahma lilalamin, ni rehema ya Mungu kwa waja wake, awatoe kwenye maafa kwa muongozo wa kitabu hicho na awapeleke mahala pema kwa muongozo wa kitabu hicho. Yani wa min qabli alqur'ani alkarimi, kabla haijateremka hii Qur'ani tukufu hapa duniani, kitabu Taurati kilikuwepo, kitabu cha Taurati kimeletwa kuwaongoza watu. Alladhi, kitabu hichi ni kitabu ambacho anzalahu Allahu ala Musa, Allah aliteremsha kitabu hicho kama wahai kwa mtume wake Musa alayhi salam. Qudwatun fil khairi, kitabu hicho kilikuwa ni mfano wa kuigwa, waliokifuata na kukitendea kazi maagizo yake, kilikuwa kinawaelekeza kwenye kheri. Wa rahmatun liman nazala alaihim, na kilikuwa ni rehma kitabu hicho kwa yule ambaye aliteremshiwa, kapewa mtume kwa manufaa ya watu wake, waliokubali kunufaika walinufaika nacho kitabu hicho. Ulaika, watu kama hawa ambao huletewa ujumbe wakaufahamu na wakaufanyia kazi, yu'minuna bihi, hawa ndio wanaohesabika mbele ya Allah wameamini kitabu. Sio unajua kwamba kitabu hichi cha Mungu, lakini uliloagizwa umo hutekelezi, ulilokatazwa umo unalipenda, huwezi kuacha. Wewe hujaamini hicho kitabu. Waliokifuata kikawa ni muongozo wao kweli, wakakiweka kwenye utekelezaji kwa maneno na vitendo, ulaika yu'minuna bihi, hao ndio wanaotambulika wamekiamini kitabu hicho, wameuamini ujumbe ulioshushwa kwao. Ulaika almausufuna biannahum ala nurin min rabbihim, hawa waliosifiwa kwamba wako juu ya nuru inayotoka kwa Mola wao, hawako kizani, wameangaziwa, wanaona. Yusaddiquna bilqur'ani, hawa wanaisadiki Qur'ani. Kama waliisoma watu wa Taurati, Taurati yao na wakaielewa, hawawezi kukanusha chochote kwenye Qur'ani, maana havipingani vitabu hivyo. Ataelewa tu ujumbe uliomo na atajua unatoka kwenye source moja. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao yu'minuna bihi au yusaddiquna bilqur'ani, wanaisadiki Qur'ani haqqa tasdiq, tena wanaisadiki Qur'ani kwa haki ya kuisadiki. Unajua vitabu hivi vinatoka mahala pamoja na kusudio lake ndo lile lile moja. Waman yakfur bihi, na yule anayekikufuru kitabu hichi, ina maana hata Taurati hakuiamini, kaikufuru Taurati kwanza, na atakufuru kila kitakachokuja baada ya Taurati. Kamkufuru Musa na atamkufuru mtume mwingine yoyote. Waman yakfur bihi, atakayekufuru Qur'ani, min alahzabi, katika makundi ya watu waliopo sasa, fannaru mawaiduhu, huyu ahadi yake ni kwenda motoni tu, hamna jinsi, moto ndiyo mahala pake atakapofikia. Waman yakfur bilqur'ani, maana yake atakayekufuru Qur'ani, asitake kuheshimu maagizo yake, min ahli almilali wal adyani, katika watu wenye dini zote duniani na mila zote zilizopo, wakihubiriwa Qur'ani na wakaikataa, sawa sawa na kwamba wamevikataa vitabu vyote na wamewakanusha mitume wote. Falahu naru jahannama, mtu kama huyo atathibitikiwa na moto wa Jahannam. Yadkhuluha la mahala, hamna namna ila ataingia motoni tu. Fala taku fi miryatin minhu, kwa hivyo wewe unayesoma maneno haya au unayesikiliza maneno haya, Usiwe na shaka juu ya Qur'ani. Watammat kalimatu rabbika, yametimia maneno ya Mola wako, yako sawa. Sidqan wa adla, ni ukweli mtupu kilichozungumzwa humu na ni uadilifu mtupu sharia zilizopo hapo, sio za dhulma, zinakubaliana na maumbile ya binadamu. La mubadila likalimati, hakuna mtu anaweza kubadilisha maneno ya Allah akatia kasoro au dosari, akakosoa, akarekebisha, hamna. Ni kitabu kilichokuwa na maelezo yaliyonyooka, hayana tenge, hayajaenda upogo. Fala taku fi miryatin minhu, kwa hivyo wewe mwenye akili timamu usitilie shaka Qur'ani, iamini. Fala takun fi shakkin min hadha alqur'ani, katika nafsi yako usiwe na mashaka na hii Qur'ani, manake uiamini kwa 100%. Innahu alhaqu min rabbika, hakika Qur'ani hii ni haki inayotoka kwa Mola wako. Walakinna akthara nnasi la yu'minun, lakini watu wengi hawaamini. Innahu alhaqu thabit almunazzalu min indillahi, hii ni haki iliyothibiti imeteremshwa kutoka kwa Allah muumba na mmiliki wa ulimwengu huu. Walakinna akthara nnasi la yu'minun, yani walakinna akthara nnasi, lakini walio wengi katika watu la yusaddiquna annahu tanzilu rabbil alamin, hawataki kusadiki kwamba Qur'ani ni maneno yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wa ulimwengu Allahu subhanahu wa ta'ala. Waman azlamu, na hakuna mtu dhalimu zaidi. Maana yake ni mtu dhalimu sana. Hiyo ni suala, lakini si suala la kutakiwa jawabu, ni suala ambalo maana yake ni kukataa. Ni mtu dhalimu sana. Man iftara ala Allahi kadhiba, anayezua uongo kwa Allah, anamzulia Allah uongo. Wa man azlamu, munafikiri ni nani dhalimu zaidi? Mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda mtu anayezua uongo kwa Allah. Maana yake la ahadun atgha wala azlama, hakuna yoyote aliyepotoka zaidi na aliyekuwa dhalimu zaidi. Mimman ikhtalaqa alkadhiba ala Allah, kumshinda mtu anayezua uongo akaunasibisha na Allah. Binisbati shariki walwaladi ilayhi, kama wale wanaomnasibishia Allah hayuko peke yake, ana wenziwe. Huwa nasema inna anzalna, inna ja'alna lakum, inna fa'alna, inna inna, kwamba ana wenziwe. Na ilhali vitabu vyote hivyo vilivyopita vimekuja kuongelea tauhidi, la ilaha illa Allah, Allah yuko peke yake. Sasa mtu anayezua uongo akauhusisha na Allah, huyu ni mtu dhalimu sana. Ulaika, hawa watu madhalimu wanaomzulia Allah uongo, yuraduna ala rabbihim, kuna siku watakuja kuorodheshwa mbele ya Mola wao. Hiyo siku ya mkutano mkuu takapokusanywa sote mbele yake, watakuja kuwekwa mbele ya Mola wao hawa. Yuraduna yauma alqiyamati, watakuja kuorodheshwa siku ya Kiyama, fi jumlati alkhalqi, tukiwa viumbe wote tumekusanyika mahala pamoja, kwenye jumla ya viumbe wote ambao Allah aliwaleta duniani. Ala khaliqihim wa malikihim, viumbe wote watakuwa wamekusanywa kwenye uwanja mmoja mbele ya muumba wao na ndiye mfalme wao aliyewamiliki, wa mwanzo na wa mwisho, wanadamu na majini, wanaume na wanawake, wasomi na wajinga, wema na wabaya. Siku hiyo tutakuwa tumechanganyika pahala pamoja mbele ya Mola mmoja aliyeumba. Wayaqulu al-ashhadu, na mashahidi wa Allah, mashahidi wa upande wa Allah watasema siku hiyo, haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, wata pinpoint kwa wale madhalimu Ambao wote wamehudhurishwa mbele ya Mola wao siku hiyo. Mashahidi wa Allah watasema, haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa watu wa aina hii ndio watu ambao duniani walizua uongo kumzulia Mola wao, walisema uongo. Kwenye Suratu Rahmani kuna aya Allah anasema siku ya Kiyama, fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Tukishakusanywa kwenye uwanja mmoja, hapo hapana upelelezi unaofanyika, kila kitu kina exhibit yake. Siku ya Kiyama, fala yusalu an dhanbihi, hatodadisiwa kuhusu makosa yake, insun, binadamu yoyote, wala jannun, wala jini yoyote. Hakuna wakaguzi watakaopita kufanya vetting, wakawahoji watu, wakawasaili, kwani wewe uliishije, ulifanya nini, hatimaye ilikuwaje? Hakuna upelelezi unaofanyika baada ya watu kufufuliwa. Kila anayekwenda hapo mafaili yake yamesheheni ushahidi, na wenyewe wahusika watakaokuwepo hapo ambao ndo sisi, kila mmoja ana alama yake ya utambulisho. Ikionekanwa tu, watendaji wa siku hiyo wanajua huyu ni mtu fulani, alama hii ni mtu wa aina fulani, hawa ni watu waliofanya makosa fulani, hawa ni watu waliokuwa na kheri fulani. Yurafu almujrimuna bisimahum, siku ya Kiyama waliotenda makosa wote watakuwa wanajulikanwa kwa alama zao, ili wakifufuka tu wanatoka makaburini wakiwa na alama za utambulisho, wanajulikanwa hawa ni watu wa aina fulani. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdami. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, akitoka tu maagizo kutoka kwa Allah, khudhuhu faghulluhu, watendaji wanamchukua na wanamfunga. Washamjua aliyekusudiwa ni nani na anaenda mahala gani, anatumikia adhabu gani. Mambo yote yako simplified, hakuna complication zozote siku hiyo mbele ya Allah. Kwa hiyo watu wabaya watakapohudhurishwa mbele ya Mola wao siku ya Kiyama, mashahidi au mashuhuda upande wa Allah watasema kuhusiana na hao watu watakaowaona na alama zao, haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa ndio watu ambao duniani walimzulia Mola wao, walisema uongo sana kuhusu Allah. Ai wayaqulu alkhalaiqa, watasema viumbe waliopo katika hadhira hiyo, walmalaikatu, na malaika wa Allah ambao ndio watendaji wa shughuli zote siku hiyo, watasema alladhina yashhaduna ala a'malihim, wale ambao watakuwa ni mashahidi juu ya matendo yao, watasema haulai alladhina kadhabu ala Allah, alama hii hawa tuliambiwa ni watu fulani, hawa ndio waliomzulia Allah uongo. Wengine wanaitwa mitume hapa duniani wala hawajateremshiwa wahai, lakini hawana kimeme, wanasema hii kwa sababu ya dhamana yangu ya utume. Sasa mie mtume. Sasa akaenda akaulizwa, haya utume wako wewe uliupata wapi mwenzetu? Analo la kusema. Kwa hiyo ndio hivyo, dunia uwanja mpana na kila mtu yuko huru kufanya analoweza kufanya, lakini siku ya siku watu watakuwa wanatambuana. Wale watu waliojituma upande wa kheri, haya yote yamo kwenye mwongozo wa Allah. Kwa hiyo wanakuwa watu waliosoma Qur'ani, lolote linalotokezea kwenye maisha ya akhera wao ni wenyeji nalo, wana elimu nalo, kama waliishi nalo. Kwa hiyo watakao kuwepo hadhiri siku hiyo, ashhad, watasema haulai alladhina kadhabu ala Allah, watu hawa ndio waliozua upande wa Allah, walimzulia Allah uongo. Walgharadu, na makusudio, fadhihatuhum, watafedheheshwa mbele ya kadamnasi ya watu.
Makusudio ya kuambiwa hivyo, fadhihatuhum fi dari al-akhirah, watafedheheshwa kwenye maisha ya nyumba ya akhira, maisha ya huko kesho. Ala ruusil ashhadi, watafedheheshwa hadharani. Al-ashhadi manake ni hadhirin, waliopo. Watafedheheshwa watu wabaya hadharani, maana wengine hufanya ule ubaya hadharani vile vile. Waliofanya mabaya yao maovu yao kwa siri kisha wakatubu, Allah atawasitiri. Lakini wale ambao mpaka wamekufa na manyago yao, watakuwa ni watu walio katika izara, wataadhiriwa tu. Algharadhu, makusudio, fadihatuhum fi dari al-akhirah, ni kuwafedhehesha tu kule akhira, ala ruusil ashhadi, hadharani, mbele za kadamnasi za watu. Watashhiru bihim, na kuwapa ule umashuhuri. Hapa watu si wanapenda kiki mpaka kwenye mambo mabaya, mambo mabaya kabisa. Watu wanajitangaza na wanajirusha wenyewe hadharani waonekane. Kwa hiyo na huko akhera Allah atafanya hivyo hivyo, khizyan wa nakala, awafedheheshe mbele za watu, na ni sehemu miongoni mwa adhabu walizopangiwa kupata ndogo ndogo kabla hawajenda motoni. Ni adhabu ndogo ndogo za mauqiful qiyama. Ala, alafu tunatanabahishwa, eleweni kwamba laanatullahi ala dhalimin, laana za Allah ziwastahikie watu waliodhulumu nafsi zao, waliokosea makosa makubwa. Eleweni Allah, watu waliotoka katika utaratibu wake hana radhi nao, amewalaani. Kulaaniwa maana ni kufukuzwa kwenye rehema za Mungu, ukaishi hali ya kuwa Allah hajaridhika na wewe. Ala, ifahamike kwamba laanatullahi, laana za Allah ala dhalimin, zitathibiti juu ya madhalim. Lidhulmihim, kwa sababu ya ile dhulma walioifanya duniani. Waftiraihim, na wamezua mambo mengi, ala Allahi, kumzulia Allah. Allah akasema vingine na wao wakatangaza vingine, wakasimamia vingine, wakawaelekeza watu vingine, sivyo alivyoelekeza Allah. Kwa hiyo atakwenda kuwafedhehesha siku hiyo. Wallanatu, na neno laana ambayo wanaapiziwa nayo watu madhalim, atardu min rahmatillahi, ni mtu kufukuzwa kwenye rehema za Mungu. Kurehemewa maana ni kupelekwa mahala pema. Kinyume cha kupelekwa mahala pema ni kupelekwa mahala pabaya. Kiambiwa umelaaniwa, maana huna radhi ya Mungu, na kama huna radhi naye hutokuwa katika rehema zake, mahala pa neema, utakuwa mahala pa nakama. Ni nani hawa watu ambao wana laana ya Allah, wanaoitwa madhalim, adh-dhalimin? Hawa Allah amewatafsiri kwa kusema alladhina yasudduna an sabilillah. Allah kaleta mfumo na mwenendo kamili wa maisha. Nataka viumbe wangu hapa duniani muishi hivi kwa utaratibu huu. Dini ni mwenendo wa maisha. Sasa Allah anao mwenendo aliyotaka yeye, vipi viumbe wake waishi hapa ardhini. Lakini kuna watu miongoni mwetu hawautaki ule mwenendo wa Allah. Wao nao wana mienendo yao, wamezingatia ndo wale wanaotaka dunia. Kwa hiyo mienendo yao ndo wanapata kiki ya kuishi vizuri duniani. Kwa hiyo wanaishi hapa kwenye taratibu ambazo ndo wanasema zinawaweka mjini. Kwa hiyo hii tukifata dini ya Allah tutakufa maskini, lakini lazima tutengeneze namna gani, vipi tuwe matajiri, tuwe wakubwa, tuwe hivi. Kwa hiyo wanajibunia ya kwao wanayoyataka, wakayakataa ya Mola wao. Alladhina, hawa madhalim ni watu ambao yasudduna an sabilillah, wanaikwaza dini ya Allah, wanaweka saddi, kiziwizi. Kama kuna watu wanataka wamheshimu na wamtii Allah, sisi tutafanya blockage, tutawekea kikwazo. Hatutaki dini ya Allah itendewe kazi hapa, fateni taratibu zetu. Ittabi'u sabilana Walnahmil khatayakum. Waqala alladhina kafaru lilladhina amanu, kwenye Suratul Ankabut Allah amesema makafiri huwa wanawaambia waumini pale wanapokuwa makafiri wako juu, wana mamlaka, wanawatawala waumini kwa nguvu bila ya ridhaa zao. Kafiri ndo kashika mpini, ana authority na power, anamwambia raia wake muumini anayetaka mambo ya Mungu, achana na hilo jambo, ittabi'u sabilana, fateni taratibu zetu, sera zetu, dini zetu, mila zetu. Umefahamiana? Acheni hayo habari za dini zenu, ittabi'u sabilana, fateni njia na taratibu zetu. Walnahmil khatayakum, kama kuna makosa, makosa tutabeba sisi, ndo tulokukatazeni. Acha hivyo, fanya hivyo. Wama hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadhibun, wala hawatobeba chochote kwenye makosa yao. Hawa ukiwaambia acha dini wakakubali kuiacha, wanakosa mbele ya Mola wao. Lakini wewe huna uwezo wa kusema utabeba dhamana ya kuchukua dhambi za kosa lake. Yeye akikutii wewe mbele ya Mola wake keshakosea, na wewe ulomwambia achana na Mola wako nifuate mimi ushakosea. Wewe una makosa yako na yeye ana makosa yake, kila mmoja anahukumiwa kwa kosa lake. Kwa hiyo watu madhalim, alladhina yasudduna an sabilillah, ni wale wanaoweka pingamizi kwenye dini ya Allah, haitekelezeki kwa sababu wana apply nguvu kubwa kuhakikisha dini haiji juu, haifuatwi ipasavyo. Yamnauna nnasa, hawa madhalimu wanawazuia watu an ittibai lhaqi, wanawazuia watu kuifuata haki. Ambia acheni udini. Wasuluki sabili lhuda, wanawakwaza watu iwe ni ngumu kwao kupita njia ya uongofu. Almausuli ila Allah, njia ambayo imeunganishwa katika kupata radhi ya Allah. Mwisho wake ukifata dini unakufa ni mtu mwema, unaenda kwenye ridhaa ya Allah, unakuwa mtu wa peponi. Lakini kuna watu wanakuwa wanatumia nguvu kuhakikisha hapa hafuatwi Allah, hapa zifuatwe taratibu zetu. Hawa ndo wanaitwa madhalimu, alladhina yasudduna an sabilillah, ambao wao ndo wanakuwa kikwazo dini ya Allah isitekelezeke. Wayabghunaha iwaja, na siku zote hawa hutengeneza mazingira dini ionekanwe ina kasoro, ngumu, haitekelezeki. Wao ndo wanatengeneza hiyo michongo ya kufanya dini ionekanwe ni ngumu, watu waachane nayo, wafuate mambo yao rahisi waliowawekea. Wayabghunaha iwaja, yani wayuriduna an takuna sabila muwajja, wanataka iwe ile dini ya Allah ionekanwe ina kasoro, ni mbaya, ngumu, haitekelezeki. Yani yabghuna, wanatengeneza mazingira kwa kutaka an yakuna dina Allahi muwajja, ionekanwe dini ya Allah ina kasoro, haikubaliani na mazingira yetu, haikubaliani na maumbile yetu. Ala hasbi ahwaihim, wanafanya hivyo kwa mujibu wa matamanio yao. Akili zao zinawatuma watengeneze mazingira ya kucreate difference, dini ionekane ni kitu kigumu, kibaya, hakina tija, na yale wanaoyapanga wao watu wayapende, wanayapamba ya kwao na wanayatia ila na kasoro mambo ya Allah. Wahum bil akhirati hum kafirun, tena watu kama hawa madhalim wasioipenda dini na hawapendi watu waipende dini, wao hawaamini mambo yote ya akhira, ndo wale waliotosheka na dunia yao tu, ndo madhalimu wanaozungumzwa hapa. Alladhina yasudduna an sabilillah, ni watu wanaoizuia dini ya Allah, wanaiwekea pingamizi. Wayabghunaha iwaja, wanaitengenezea mazingira ionekanwe ni mbaya, ina kasoro.
Wa hum bil akhirati hum kafirun, wao hawa mambo ya akhira yote wanayakataa, hawajiandai na lolote katika mambo ya akhira. Wao na dunia na dunia na wao, piga ua japo kwa kudhulumu, kunyang'anya, mradi yeye awe na utajiri na wengine wawe chini yake. Jahiduna bil akhira, wanapinga mambo yote yale ambayo waumini wameambiwa wayaandae kwa ajili ya akhira. Munkiruna lilba'thi wan nushuri, alafu wanakataa kwamba kuna siku watu watafufuliwa na wakusanywe pamoja kwa ajili ya kulipwa. Hayo yote wao wanayakataa. Kutokana na muda tuweke hapo, tutakuja kuondokea hapo kwenye darsa iliyopita insha Allah taala. Tunaweka kwenye aya 19. Aya 20 tutakuja kusoma pamoja na aya 19 kama tulivyofanya leo kwenye darsa ijayo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote anayetaka maisha mazuri ya duniani na anasa za dunia, maisha ya matanuzi, kipaumbele chake kikawa ndo hicho, akatumia siku zake zote usiku na mchana kwa kutengeneza dunia yake tu. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tutawalipa kwa ukamilifu na kwa uadilifu natija ya amali zao wanazozifanya hapa hapa duniani. Hiyo fiha, yani ni hapo hapo duniani. Allah atamalizana na wewe, akulipe juhudi yako yote unayoifanya, atakulipa kabisa. Wahum, na watu hawa, fiha, katika hiyo dunia yao, la yubkhasuna, hawatopunjwa kitu. Allah atawalipa kwa uadilifu wake wanachostahiki kulipwa, hatawapunja. Ulaika, watu hawa, alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ni watu ambao wakishapewa hiyo dunia yao, laisa lahum fil akhirah, hawana kitu huko akhira, illa naru, isipokuwa moto. Akishamaliza starehe zake siku ya mwisho anaondoka hapa kwenye ardhi, kwenye mgongo wa ardhi, anaenda kwenye maisha yake mabaya. Hana kheri tena atakayoipata akishaondoka duniani. Wahabita ma sanau fiha, na yale yaliyoonekana mazuri walioyafanya hapa duniani Allah ameyaondolea malipo ya akhera, kesha walipa kabisa hapa hapa. Kasema nuwafi ilaihim amalahum fiha, nitawalipa kwa ukamilifu matokeo ya amali zao hapo hapo duniani. Wahum fiha la yubkhasuna, na watu hawa hapo duniani hawatopunjwa. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao laisa lahum fil akhirati illa an-nar, wakishaachana na dunia yao akhira hawana kitu ila moto. Wahabita ma sanau fiha, yameenda patupu yale mazuri walioyafanya hapa duniani. Wa batilu ma kanu yaamalun, na ni batili yote waliokuwa wanayafanya, hayakufata vigezo vya dini, hawakuutumia mwongozo wa kitabu kilichoteremshwa sawa sawa. Kwa hiyo wamekosea procedure na wakafanya mambo yao nje ya utaratibu, au wakayafanya chini ya kiwango, hawawezi kunufaika na amali zao njema. Afaman kana ala bayinatin min rabbih, hivi yule aliye kwenye ubainifu kutoka kwa Mola wake, anaongea point na anatenda aliyoambiwa. Wayatluhu shahidun minhu, na anayasoma hayo anayotenda huyu mtu, shahidi kutoka kwa huyo Allah, min rabbi. Wa min qablihi kitabu Musa, na kabla ya hiyo Qur'ani palikuwa na kitabu cha Musa hapa, imaman wa rahma, ni kitabu kiongozi kinachowaongoza watu Chenye rehma za Allah za kuwapeleka mahala pazuri. Ulaika yu'minuna bihi, hao wanaokaa kwenye hoja na wakazifanyia kazi, hao ndio walioziamini, ndio waliopewa kitabu na wakaambiwa wamekiamini kitabu. Waman yakfur bihi, na anayekufuru kitabu hichi, maelezo yake, minal ahzabi, katika watu wanaopatikana leo duniani, fannaru mawaiduhu, ahadi yake akirudi kwa Mola wake ni moto. Fala taku fi miryatin minhu, kwa hiyo wewe mu'min usiwe na shaka juu ya hii Qur'ani, usilishakie lolote humu, mambo yote ni kweli na sahihi. Innahu alhaqqu min rabbika, hakika hii Qur'ani ni haki kutoka kwa Mola wako. Walakinna akthara nnasi la yu'minun, lakini tatizo watu wengi hawaamini haya wanayoambiwa humu, hawayaamini. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani dhalimu zaidi ya yule anayemzulia Allah uongo? Ulaika yuraduna ala rabbihim, hawa kuna siku watakuja kuhudhurishwa mbele ya Mola wao, kama wamejiandaa au hawakujiandaa, wakiamini wasiamini, hiyo siku ipo, watarudi tu kwa Mola wao. Wayaqulu al-ashhadu, na siku hiyo watasema waliohudhurishwa hapo, waliokuwepo hapo watasema, haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, watawatazama wale madhalim kwa alama zao watawajua, na watasema haulai alladhina, hawa ndio wale watu ambao kadhabu ala rabbihim, wamezua uongo upande wa Mola wao. Ala laanatullahi ala dhalimin, ieleweke kwamba laana za Allah zitawathibitikia madhalim. Alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja, madhalim ni wale ambao wanaikwaza dini ya Allah na wanaitengenezea mazingira ya kuonekana ni mbovu na mbaya, haifai, ili watu waichukie, waachane nayo. Wa hum bil akhirati hum kafirun, na watu kama hawa mambo ya akhera yanayokuja wanayakanusha, na ndio maana hawajiandai nayo, wanakanusha kila kitu. Wametosheka na dunia yao, wanaona dunia ndo kila kitu, kwa hiyo wanamalizana na Mola wao kwa aina hiyo. Wao wamechagua dunia. Tunaweka hapo kwenye aya 19. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.